Ndio, I'm back, I'm back again, I'm back again. Na kama basi ukoja subscribe kwa hii channel, kumbuka subscribe, subscribe, subscribe to this channel. And kumbuka hii ni Zablon Loy Show, Zablon Loy Show. Tunarudia tulichokuwa tunakisema. Nilikuwa nasema kwamba toka magetoni. Vijana wengi wanasikia toka magetoni wanadhania Chimakeke anatukana sana, au Chimakeke anafanya vile, anafanya vile, au wanaomsupport Chimakeke hawana akili, au Chimakeke wanaofanya hivi hawajijui. Kaangalie mtu yote yule anayemsupport Chimakeke, kama yupo Tanzania au kama yupo Afrika, njoo comment hapa kwamba basi wanaomsupport Chimakeke nao ni mawaki. Hey, mtu yote yule anayesupport hii movement ya toka magetoni ni mtu ambaye amepitia maisha magumu, mtu ambaye anajua kwamba alipotoka ndipo pagumu na anapoelekea ndipo parahisi. Si mtu hivi hivi tu. Kwa hiyo kama uko Africa, you have to know yourself. Jijue mwenyewe, kaa chini, examine yourself, kaa chini, jipige inaitwaga, jipige introduction, jipige inaitwaje tena, naweza kukwambia kama nini? Ji-examine, yani kaa chini ujipige, ehe, nifanya hivi nikafanya hivi, je, nifanye nini ili niweze kuendelea? Basi ukishaweza kufanya hivyo, ina maana itawezekana. Na alafu kitu kingine, kama unataka ujue kwamba kutoka magetoni ni kitu cha muhimu, kuna mshikaji anaitwa Andrew Kibe, akiwa kwa Kenya amefanya kampuni mingi sana zinazoeleweka na zinazojulikana. Lakini mshikaji alisema anaenda wapi? He has to go to USA kutafuta pesa or to visit or just ku change maisha baada ya kuacha kazi pale Kiss FM alipokuwa anafanya na Kamene Goro. Kufika kule, maisha ya kule si sana maisha ya Kenya. Ushanielewa? Maisha ya Marekani si sana maisha ya Kenya. Kwa alivyofika kule akapata mambo ya tofauti, mambo yanaenda freshi. Akasema mimi nakwama Marekani, akakwama Marekani. Kukwama pale Marekani akapata marafiki. Friends, you have to have a good cycle of friends who believe in you. Kama marafiki zako hawakuelewi na hawakuamini, achana nao, au si marafiki, ni mawaki. So he trusted himself, akatafuta marafiki. Kuna rafiki yake mmoja anaitwa George, au mwingine anaitwa jina lake limenitoka, lakini ni watu ambao George ni mtu ambaye anapatiaga Kibe sana milestone ambazo zile zinazohitajika. Na alafu ninavyokuambia marafiki, hata mimi nimefanya kazi Dubai for some time, 2 years, nimefanya hapa 9 years, nikarudi tena hapa. Ina maana mimi sikuweza kurudi bila kuwa na marafiki. Kuna marafiki zangu ambao nimewaweka priority kwamba when I have a problem, ukiwapigia simu, si wale marafiki unampigia simu anakuambia baadaye nitakutafuta, nitakutafuta. Hapana, utakuwa na wale marafiki ambao ukimtafuta saa yoyote, muda wowote, he is available. Sio wale marafiki ambao unamtafuta mara oh niko sehemu fulani, oh mara oh unafanya hiki, oh mara oh unafanya kile. Hapana. Utakiwa utafute marafiki ambao ukimpigia simu saa 8 za usiku, ndugu yangu niko nimeshikika, niko mahali fulani, anakata chochote anachokifanya, atakuja akutafute. Naona hii taa inazingua. So unatakiwa utafute marafiki ambao wanaelewa kwamba wewe unahitaji nini. Na hiko ni kitu cha muhimu sana katika maisha, kwa sababu atakaye kusaidia si ndugu yako unayemjua wewe, si kaka yako, si dada yako. Anayekusaidia ni mtu baki ambaye hakujui. Na ndio maana yake unavyoona kama sisi, mimi sijawahi kupatana na Chimakeke na sijawahi muona kwa macho, lakini na support anachokifanya, kwa sababu anachokifanya ni kikubwa kuliko watu wanavyofikiria. Kaangalie watu wengi sana wananunua views pale Instagram. Ananunua views afikishe views 20,000, 30,000, 40,000. Lakini angalia Chimakeke amepiga tu, amerudi zake Instagram chap, ako na views, ako na subscribers au ako na followers karibia 20,000 sasa hivi chini ya mwezi mmoja. Nenda kaangalia Andrew Kibe, kila siku channel yake inakuwa followers after followers, wanakuwa haraka haraka. Shanaelewa, ni watu ambao wanaongea ukweli. Yaani ukiwa unaongea ukweli katika jamii tunayoishi utapendwa. Watu wengi hawatakupenda.
Lakini ukiwa unaongea ukweli, kuna wale wanaokubaliana na ukweli, waliopitia magumu, they will accept it na watakuwa, they will grow. Andrew Kibe alianza na matusi kwa sababu watu wengi hawapendi vitu vizuri. Huo ndio ukweli. Watu wengi hawapendi vitu vizuri. Ukianza na kitu kizuri siku zote watu watakipenda. Kuna mahali unatakiwa uanzie starter, lazima iwe pogo siku zote, ama uwe na kastarter then ndio walete unachokihitaji wewe. Kwa sababu hata ukiangalia maisha tunayoishi, huwezi anzia, ukianzia mahali pazuri utaanguka. Ni bora uanzie mahali pabaya ndio uelekee mahali pazuri. Kwa sababu kuzuri ndio ni bora uwe na mwisho mzuri kuliko uwe na mwanzo mzuri. Huo ndio ukweli. Ukiwa na mwisho mbaya ni si kitu kizuri. Kwa hiyo mimi Andrew Kibe all the way, Chimakeke all the way. Andrew Kibe, sasa nataka ile kofia yako moja, Andrew Kibe AK. Na mimi ndio napiga hapa kwa show yangu, naambia watu we are supporting the movement. Shingapi itafikeje Middle East? Niambie tu wewe, ela tutatuma, si ndio? Sisi ni mapatron, tuna join kila mahali unapokwenda, tutakuwa tuna join. Alafu movement ndizo hizo, sababu at the end of the day ukiweza kuimpact life ya mtu mmoja utakuwa umeimpact life ya kila mtu. Na recap tu kidogo ni kwamba Nyako ako mtaani na anafanya interviews after interviews, na watu wengi wakiwaona watu online huwaga wana bull, kuna bulls, cyber bullying, lakini wewe hujui mtu mwingine ako na mambo yake alishayapitia sana. Hata pale kwenye internet ndipo anapo release tension zake. Leo nilikuwa niko na mshikaji mmoja anaitwa Kamati ya Roho Chafu, tukapiga interview moja pale mimi na yeye, tukiwa tunaongelea mambo ya wasichana walionyorosha mjamaa pale Saudia kwa sababu ya nini? Ya Rosecoco. It's very sad to say about that, lakini huo ndio ukweli. Na maisha yataendelea, lakini sio hivyo wanavyoyapanga wao, sababu at the end of the day ukiangalia wanaharibu jina la nchi, si jina la wafanyakazi fulani, ni jina la nchi, ni jina la kabila fulani. Ehe. Ushanielewa? Ukienda mahali sasa hivi kama unaenda ku apply kazi, ukipatikana ni wa nchi ile watakunyima. Mfano mzuri ni wenzetu walifanyaga kisanga hapa, visa zao huwaga haziwezi kutoka. So when we are outside, we have to respect the countries we are. Mmoja wapo angalieni Nyako. Nyako anakuambia Kenya alikuwaga prostitute. German alikuwa prostitute, lakini hiyo nchi ilimpea maisha ambayo asingeweza yapata Kenya au Africa. So she respect the country more than anything. Kwa hiyo we have to respect where we are earning our bread. Halafu mtu mwingine ukiangalia Andrew Kibe akiwa Kenya, ninavyowaambia tena, alikuwaga anaga chance ya kuwa big fish kama sasa hivi alivyokuwa big fish. Sasa hivi anaweza atakapigia simu mtu yoyote pale Kenya na akamuomba interview na it will happen. Lakini ukiangalia akiwa Kenya isingewezekana, lazima angetafuta companies ndio zi facilitate hizo vitu. Yaani kwa sasa himself jina lake tu inaweza. Mwingine Chimakeke, nilijua umuhimu wa kupendwa na watu. Ukishapendwa na watu, hata watu wengine inakuwa ni rahisi kuwapata. Chimakeke sasa hivi anaweza akapigia hata Diamond simu akamwambia, hey bro, inawezekana tukafanya interview. Diamond atamlet down. Lakini wewe kama wewe, you are not good on your craft, na bado unang'ang'ana kwamba things will not happen. Toka magetoni si kwamba tu utoke Tanzania, utoke wapi uende sehemu fulani. Toka magetoni hata ni kutoka outside of your box. Watu wengi bado you are living on your box. Mnaishi tu pale pale maisha yale yale. Lakini si kwamba nasema kila mtu anaweza akatoka, lakini at the end of the day watu wawili, watatu, wanne, watano wakitoka mahali pamoja wakaenda sehemu nyingine au wakabadilisha jinsi wanavyofikiri, huo ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikaleta mafanikio sana katika jamii tunayoishi kwa sasa. So mimi siongei mengi, niliwapatia recap. Wasichana wa Saudia.
Chezeni chini sababu mnaharibia wengine. Hiyo ni moja. Nyako anafanya kazi poa sana mtaani. She's giving everyone a chance. Kama unataka kupiga interview na yeye, hako na time, she will have time with you. You will discuss what you want to discuss. She will be open. Kudos to Madam Guok. Yes. And then Andrew Kibe, Mr. Lambistic. Very good job, brother. Endelea kabisa. Wewe endelea kutupatia sermons after sermons. Elewesha vijana. Let's talk for men because men have to hear something from other men who have experience on the same things. Mwingine ni Chima Keke. Endelea kuwapatia makavu hivyo hivyo, kwa sababu haya maisha ni kuishi na legacy. Legacy, you have to leave legacy behind. Usipoacha legacy, na maana wewe uliishi maisha tu maisha yalikupitia, lakini ukiacha legacy, maisha uliyapitia. Nadhani ni wachache wataelewa msemo huo, lakini that's all. Kama hujasubscribe kwa hii channel, kumbuka usubscribe kwa hii channel kwa sababu we'll be having talks after talks now and then. Na hope kwamba siku moja nitakuwa na simu moja nzuri tuweze kurecord online. Sasa tuko live, sasa tunarekodi na kamera yetu pale, turekodi pia na live zetu zikiwa ziko very good quality, na hiyo itakuwa imesaidia sana, na najua zinahitajika gadget kama madam gadget zangu, Madam Boss anakuambia gadget zinatakiwa ziwe mingi, labda kama iPhone 3. iPhone 3 ya moja ya kurekodi, ya pili ya lives, ya tatu ya TikTok lives, na ya nne ya kuangalia, na ya nne tuongelee, na ya nne ya kuangalia comments sehemu zote. Hii itakuwa poa sana kwa hiyo tukiset hivi na kamera zetu mbili na kamera mbili na tripod tu na light viwili tena, light moja mbele, nyingine nyuma, nyingine upande na upande, ning'ae mtoto wa Kitanzania, ning'ae, Niwe kijana barubaru. Yes, si ndio? Unaonaje mtoko wa Chimakeke huu? Uko sawa, si ndio? Kama hujasubscribe kwa hii channel, may God bless you and have a great, great time. Subscribe, subscribe. Kumbuka hii ni Zablon Loy Show all the way. Mbarikiwe sana. Na kama uko unaniwatch hapa online lives, shukran sana kwa like yako moja. I know we are heading there. Mwenyezi Mungu awabariki and have a great, great time.